Tume ya uchaguzi nchini Gambia imemtangaza mgombea wa upinzani Adama Barrow kuwa mshindi katika uchaguzi wa rais. Rais Yahya Jammeh ambaye ameliongoza taifa hilo kwa miaka 22 amekubali kushindwa na mpinzani wake na yuko tayari kumpongeza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameomba radhi kwa umoja huo kusambaza ugonjwa wa kipindupindu nchini Haiti. Ugonjwa huo ulisambaa baada ya tetemeko la ardhi la mwaka 2010 na tayari umewaua watu 9,000. Watafiti wanasema askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa waliingiza ugonjwa huo nchini Haiti. Rais wa Ufaransa Francois Hollande ametangaza kutowania muhula wa pili wa urais. Hollande ameelezea mafanikio aliyoyapata wakati wa uongozi wake. Uamuzi huo unampa nafasi Waziri Mkuu Manuel Valls kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao. Hollande ni rais aliyekosa umaarufu miongoni mwa marais nchini Ufaransa. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema atamteua jenerali mstaafu James Mattis kwa waziri wa ulinzi. Trump ametoa tangazo hilo katika ziara ya kushukuru wapiga kura wake jimboni Ohio. Mattis amekuwa mkosoaji wa utawala wa Obama kuhusu makubaliano ya nyuklia na Iran. Maelfu ya Waislamu wameandamana mjini Jakarta, Indonesia kumpinga gavana wa Kikristo anayedaiwa kudhihaki na kuitusi Korani. Waandamanaji hao wametaka kukamatwa kwa gavana huyo haraka.